Wakati ligi ya NBC Premier League ikiwa iko ukingoni kabisa, wakati huo huo Yanga ikiwa imeshatawazwa kuwa mabingwa katika ligi hiyo. Wakati huo mashindano ya shirikisho kwa maana ya CAF Confederation Cup nayo yakiwa ukingoni na Yanga wakiwa wanashiriki kwenye mashindano hayo na akiwa katika hatua ya nusu fainali ambapo ni fainali ya pili ikichezwa kule Afrika Kusini. Yanga tayari washaanza kutuma ndoano zao kuweza kunasa mchezaji mshambuliaji ambaye ataweza kucheza sambamba na Fiston Kalala Mayele, na huyu mchezaji anaitwa Ranga Chivaviro, ni mchezaji wa Marumo Gallants ambaye katika mashindano ya CAF Confederation Cup naye katupia magoli sawa na Fiston Kalala Mayele akiwa na magoli 5. Na sasa ukizungumzia kwenye ligi ya nchini Afrika Kusini amekuwa mfungaji namba 2 akiwa na wachezaji kama wanne hivi wakiwa na magoli 10 nyuma ya mshambuliaji ambaye ni hatari sana. Hapa namzungumzia Peter Shalulile. Peter Shalulile kutoka pale Mamelodi Sundowns ambaye anaongoza akiwa na magoli 11 katika ligi ya Afrika ya Kusini. Sasa Ranga Chivaviro yeye ni mchezaji kutoka Marumo Gallants ambapo Engineer Hersi Said yeye tayari kashatuma ndoano ya kumnasa mchezaji huyo. Na kumbuka moja kati ya watu ambao wanainjinia hilo swala la mchezaji Ranga kutua ndani ya Jangwani ni Senzo Mazingisa ambaye yuko Afrika Kusini na wamekuwa wakizungumza mara nyingi sana na Engineer Hersi Said, lakini pia uongozi mzima wa Yanga. Na walivyomzungumzia kuhusiana na mchezaji Ranga Chivaviro ni kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kwa kiwango kikubwa akaisaidia Yanga kwenye mashindano ya ligi ya ndani, lakini pia mashindano ya kimataifa. Na kitu ambacho kilikuwa kigumu sana kwa Ranga kujiunga na Yanga ni kuhusiana na wachezaji wa Afrika Kusini ambao mara nyingi wanapenda sana kucheza kwao, mara nyingi kutoka kucheza timu zingine wamekuwa ni wazito sana, lakini kwa ushawishi mkubwa sana na mapenzi ambayo yameonekana yakitengenezwa na Senzo Mazingisa juu ya mchezaji huyo na kumtakia mazuri na kumpa picha nzima ya ligi ya Tanzania na jinsi ambavyo inaweza kumpeleka mbele zaidi. Inasemekana kwamba tayari mazungumzo yamefikia pazuri. Unaweza ukasema rangi ya njano, rangi ya kijani imeshawaka, kwamba tayari mazungumzo ya awali yanazungumzwa kwamba mchezaji huyo ana uwezekano mkubwa endapo mashindano ya CAF Confederation Cup yakimalizika tu, basi Ranga Chivaviro ataweza kutua ndani ya Jangwani kwa sababu moja kubwa sana ya ushawishi ambao umekuwa ukitengenezwa, kwa maana ya kwamba mapewa picha nzima kuhusiana na timu yake ambayo msimu huu iko mkiani, ina uwezekano mkubwa wa kushuka daraja. Kwa hiyo licha ya kwamba kuna baadhi ya timu za Afrika Kusini zimekuwa zikimuhitaji ambao ziko ndani ya ligi kuu ya Afrika Kusini, na kule pia wanalipa mzigo mrefu kwa maana mshahara mkubwa, usajili mkubwa na pesa ni nyingi na mazingira kama hayo, lakini kwa ushawishi mkubwa ambao Engineer Hersi Said pamoja na Senzo Mazingisa ambaye alikuwa CEO wa Yanga umeonekana kumshawishi kwa kiwango kikubwa sana Ranga Chivaviro, na mwisho wa siku kuwa na nafasi kubwa ya kutua ndani ya Jangwani. Na Engineer Hersi Said kathibitisha kabisa juu ya uhitaji wa kumpata mchezaji kutoka Afrika Kusini ambaye amesema kwamba ana mkataba na timu yake ambayo anaichezea sasa hivi, kwa hawezi kutaja jina moja kwa moja, lakini alikuwa anazungumza na chombo cha habari cha 947 chini ya mtangazaji Robert Marawa ambaye Engineer Hersi Said alithibitisha kabisa kwamba mchezaji ambaye ataenda kujiunga na Yanga ni mchezaji kutoka kwenye wafungaji ambao wana magoli mengi sana Afrika Kusini. Na ukimwangalia Ranga Chivaviro ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana magoli mengi, na kwa mazungumzo awali na tetesi zinazungumzwa kwamba mazingira ambayo anakutana nayo ya Senzo Mazingisa ambao kaweza kuzungumza nao kwa namna tofauti tofauti, anaonekana kuridhika naye, lakini kiwango cha pesa ambacho amekiweka mezani ndicho ambacho kinajadiliwa na Yanga ina uwezekano kabisa wa kumsainisha jamaa huyo mara baada ya mashindano ya CAF Confederation Cup kumalizika, ni kwa sababu kuna mkataba. Kwa tetesi zipo kuhusiana na Ranga Chivaviro kuweza kujiunga na Yanga. Hebu tumsikize Engineer Hersi Said, yeye atuambie, tuweze kuona kile kitu ambacho yeye alikuwa anazungumza na Robert, mtangazaji kutoka kituo cha 947 kutoka Afrika Kusini, akizungumza yale mengi ambayo alikutana naye na kuweka mengi mezani, na mwisho wa siku alizungumza kuhusiana na mchezaji kutoka Afrika Kusini kwamba atatua ndani ya Jangwani.
More details and information as well.
So which South African player are you currently scouting?
There's one player I really love. I don't want to, I know I respect he has a contract, but we will see end of the season. I'm going to bring one player from South Africa to Tanzania.
Which club at least? Looks around for help. Trust us, trust us, trust us, so that when we bring you back into the studio again.
Let me keep it. I'm going to surprise you guys. I'm going to surprise. I need to bring one player from South Africa.
Okay, I'll mention.
Yeah, technically for technical reason, eh? Not for fun reason. Eh?
Yeah.
We do have other reasons, like let's say we're signing a player. I can tell you, Young Africans is very popular across Africa because of the type of players that we're bringing from their own countries. You go to Congo, when Yanga is playing, everyone is cheering Yanga. You go to, because of our players, there are some of the players you're talking about, Fiston Mayele is from Congo.
Yeah.
And we played in Lubumbashi, his hometown, and half of the stadium was supporting him while we were playing Mazembe.
Just for one individual.
Yes.
So the player from South Africa that you want, and I'm pushing it because of time, is it somebody, you can say yes or no, from Chiefs, Pirates, or Sundowns?
No, no, no.
Not at all.
No.
But is from the Premiership here in South Africa?
From the Premiership, yeah.
Phew. Striker, goalkeeper?
Striker.
Striker.
Yeah.
Top striker?
Top, top, top striker.
Top goal scorer right now?
Robert, you're killing me now. Yeah, you're almost there.
Oh, man.
You're almost there.
Okay, all right, all right.
Yeah.
Basi hayo ndo mazungumzo ambayo Engineer Hersi Said alikuwa akizungumza na mtangazaji Robert, ambaye alimuuliza kama vipi ana mpango wote wa kupata saini ya mchezaji kutoka Afrika Kusini. Alizitaja baadhi ya timu, akataja Mamelodi Sundowns, akataja Kaizer Chiefs, akataja timu nyingi nyingi, lakini engineer akasema kwamba kwa sababu ya masuala makataba, kwa sababu ya masuala ya mikataba hawezi kutaja jina la mchezaji, lakini pia hawezi kutaja klabu yake anayotoka, lakini mpango mzima wa kupata saini ya mchezaji kutoka Afrika Kusini ni mpango ambao upo ndani ya Jangwani kumpata mchezaji. Lakini taarifa ambazo zimejaa na ujazo wa kutosha ni mfungaji bora kwenye timu ya Marumo Gallants ambaye anaitwa Chivaviro, Ranga Chivaviro, ambaye kwa ufungaji kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup magoli 5 sawa na Fiston Kalala Mayele, lakini pia kwenye ligi ya Afrika Kusini ana magoli 10 nyuma ya goli moja, tofauti na mfungaji au mchezaji hatari au mshambuliaji hatari unaweza kumuita Peter Shalulile ambaye anachezea Mamelodi Sundowns, mchezaji ambaye ni tishio kubwa sana kwa maana ya ligi ya Afrika Kusini, lakini pia kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Uwezo ambao ameuonyesha Ranga Chivaviro ni uwezo kabisa ambao ukiona kama atatua pale Jangwani, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa kufanya vizuri sana kwa sababu ukubwa wa ligi ya Afrika Kusini na ligi ya Tanzania ni madaraja mawili tofauti. Afrika Kusini ligi yao ni kubwa ambayo ina value kubwa sana, lakini quality ya wachezaji, uwekezaji na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo Kama Ranga Chivaviro anaweza kujiunga na timu kama Yanga, lakini huku akiacha Afrika Kusini ametupia magoli zaidi ya 10 kwenye msimu mmoja, akiwa nyuma ya mfungaji bora ambaye anaongoza kwa sasa hivi Peter Shalulile ndani ya Mamelodi Sundowns, yeye akiwa anacheza timu ambayo inakaribia kushuka daraja na yeye akiwa mfungaji bora, kwa maana akipata timu kama Yanga inawezekana akawa ni msaada mkubwa sana, ingawaje inawezekana kama ambavyo tumeweza kushuhudia washambuliaji tofauti ambao walitoka kwenye timu hiyo wakaenda timu nyingine wakashindwa kukuwa na chemistry nzuri na wachezaji wengine, viwango vyao havikuonekana, wakapotea. Yote hayo katika mchezo unaweza katokea, lakini kwa uwezo wake, kwa jinsi anavyocheza, ni mtu ambaye ana mwili mkubwa, mwenye mikimbio mizuri, anakaa kwenye njia, ingawaje kwenye mchezo dhidi ya Yanga hakufunga, lakini utaona jinsi ambavyo alikuwa anakaa kwenye nafasi na alifunga goli ambalo lilikataliwa. Tunaweza kusema hakufunga kwa sababu halikuwa official, lakini alitupia mpira kwenye nyavu ambao mwamuzi akasema kwamba halikuwa goli sahihi. Kwa hiyo utaona kwamba ni mchezaji ambaye ni hatari sana. Endapo kama Engineer Hersi Said atakuwa amemsainisha mchezaji huyo, basi ina maana kwamba Yanga watakuwa na mchezaji ambaye ni wa gharama kubwa sana, kwa sababu washambuliaji ndio wenye gharama kubwa sana kwa maana ya usajili duniani. Ukimpata mchezaji mzuri, basi lazima mfuko upasuke. Kwa hivyo Yanga lazima wapasuke, kwa maana ya kwamba kiwango kikubwa cha pesa, hasa ukimwangalia mchezaji ambaye anacheza ligi ya Afrika Kusini na akafanya vizuri, maana yake kuna pesa kubwa sana ambayo lazima iwatoke Yanga kumpata Peter Shalulile ambaye anahitajika pia na timu zingine, lakini inaonekana kwamba ye mwenyewe bwana kaamua kutua ndani ya Jangwani. Kwa hiyo kuelekea kwenye usajili ambao dirisha kubwa la usajili litaweza kuitishwa muda sio mrefu mara baada ya ligi kumalizika, ina maana kwamba jina la Ranga Chivaviro litakuwa ni miongoni mwa majina ambayo yanaweza kumake headline sana kwa hapa Tanzania kwa sababu ya ukubwa wa mchezaji huyo na yale ambayo ameyafanya kwenye ligi ya Afrika Kusini, lakini pia kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup ambapo mpaka dakika hii ana magoli 5 sawa na Fiston Kalala Mayele. Endapo mchezo ambao utachezwa Afrika Kusini dhidi ya Marumo Gallants, basi kama yoyote ataenda kutupia basi ndiye ambaye atakuwa anaongoza kwenye ufungaji bora. Kwa hiyo Yanga kama wataramba, kama watampata mchezaji huyo, watakuwa wamelamba dume, wamelamba mchezaji mzuri ambaye ataenda kusaidia mashindano ya ndani, lakini mashindano ya kimataifa. Jina langu naitwa Lugano Israel. Subscribe basi Value Sports uwe wa kwanza kufahamu na kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa hivi naingia kwenye masuala ya usajili na tetesi za usajili, basi pia utaendelea kuzipata taarifa mbalimbali kutoka hapa na kukupa michapo na story nyingi za kimichezo. Subscribe kupitia Value Sports, kikengele kiko pale pia kitakuwa ni safi sana, ili kila notification, kila taarifa inapokuja basi unaambiwa kwamba bwana kuna taarifa mpya kupitia Value Sports. Asante sana,